17 alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwepo mzee ama kijana wakati ule alikuwa anaitwa Abdul Sykes akiwa pamoja na mdogo wake Ali Sykes. Sasa kabla sijaendelea mbele, ningependa kuzungumza pia hawa vijana walikuwa na baba yao, na yule baba yao alikuwa anaitwa Kleist Sykes. Yeye alikuwa ni mfanyakazi katika shirika la reli ambayo lilikuwa laitwa Tanganyika Railway. Mwaka 1929 mzee huyu Kleist Sykes pamoja na wazee wengine walikutana na mwalimu mmoja mashuhuri sana. Yule mwalimu mashuhuri anaitwa Dr. Kwegri James Aggrey, ambaye aliwafundisha watu mashuhuri sana kama vile rais wa Nigeria Nnamdi Azikiwe, na pia alimfundisha baba wa taifa la Ghana Kwame Nkrumah. Aliwafundisha katika chuo kimoja kinaitwa Achimota College ambacho kiko kule Afrika Magharibi. Sasa huyu mwalimu mashuhuri ambaye pia alipata kusema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, akakutana na Clay Sykes akamwambia haitoshi tu kuwa na chama cha kupigania maslahi ya wafanyakazi, mnapaswa kuwa na chama cha kisiasa. Ndio pale kilizaliwa chama kinaitwa TAA, Tanganyika African Association, mzee Clay Sykes pamoja na wenzake. Hivyo wakaendelea na kile chama mpaka baadaye ndio wanakuja kutana wakina Mwalimu Nyerere, wanakutana pamoja na wazee wengine kama Abdul Sykes na Ali Sykes, wazee wengine mashuhuri kama kina Dossa Aziz ambaye alikuwa anajulikana kama The Banker, alikuwa na pesa sana Dossa Aziz, wakina John Rupia na wazee wengine kadhalika, wakina Tewa Said Tewa, wakina Kandoro na wazee wengine ambao walipokutana wale 17 ndiposa kikazaliwa chama cha TANU. Nashukuru sana.
Asante, asante. Ni historia kwa ufupi. Hii historia ni kubwa, imesheheni mambo mengi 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 sana. CCM oye! Sasa.